Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. To check kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili uweze kupata story kibao ambazo zinakuwa zina trend. Hii ni E-Trending, mastori yote ambayo yanakuwa yana trend kwenye upande wa entertainment basi unayapata hapa kupitia social medias, lakini pia kwenye blogs tofauti tofauti. So leo kwenye E-Trending kitu ambacho kina trend ni kuhusiana na mwanadada Irene Uwoya. Huyu ni mwigizaji pale Bongo Movies. Anafanya poa sana kwenye upande wa uigizaji. Kwa hiyo leo bana na trend kwa sababu kuna kitu ambacho anaenda kukifanya pale 4 Points by Sheraton, ambapo ni kitu ambacho amekuwa akikizungumzia kwa muda mrefu sana kupitia Instagram page yake. Amekuwa akiweka hashtag pale ya tarehe 26, lakini pia anaandika save the date. Kwa hiyo imekuwa ni hashtag ambayo ina muda mrefu sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo leo tarehe 26 imefika, na watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho Irene Uwoya anaenda kukifanya leo. Huenda akawa anazindua movie, lakini pia mashabiki wengine wakawa wanasema kwamba huenda Irene Uwoya akawa ameolewa tena, kwa sababu Irene tunakumbuka kwamba aliolewa na Ndikumana kipindi hicho na wakabahatika kupata mtoto mmoja, lakini wakajaga wakatengana kabla Ndikumana hajafariki. Lakini pia vile vile Irene ashawahi kuwa kwenye ndoa inavyosemekana na Dogo Janja, mwimbaji wa muziki wa kizazi kipya, lakini pia wakuweza kuishi kwa muda mrefu nao wakaachana. Kwa hiyo baadaye baadaye tukaanza kuona mapicha ya Irene akiwa na mwanaume wakiwa kitandani pale, lakini yule mwanaume alikuwa anazibwa sura na vitu kama hivyo, ila baadaye ikaja kugundulika kwamba ni kama mashairi fulani hivi, akatoa video na vitu kama hivyo. Lakini hivi karibuni tumekuwa tukiona videos na picha Irene akiwa na mzungu wakiwa pale videos na nini, lakini pia naye huyo mzungu amekuwa akizibwa sura yake, watu wakuweza kumuona. Kwa hiyo inasemekana kwamba Irene amefunga ndoa na leo pale itakuwa ni sherehe yake, lakini pia wengine wanasema kwamba huenda kawa anazindua bidhaa yake, lakini haijulikani ni kitu gani hasa ambacho Irene anaenda kukifanya siku ya leo, na hajawahi kusema kwamba hiyo tarehe 26 kutakuwa na kitu gani, ila kikubwa ni kwamba ameweza kuwaalika mastaa tofauti tofauti kutoka Tanzania, akiwemo Rayvanny, kina Idris Sultan, kina Lulu, kina Wolper na watu wengine wengi ambao wameweza kupata mwaliko kutoka kwa Irene Uwoya. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba itakuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kinaenda kufanyika siku ya leo, lakini ndo haijajulikana hasa ni kitu gani ambacho Irene anaenda kukiona. Hatujamzoea Irene kwenye masuala ya party party na vitu kama hivyo. Kuna watu ambao tunajuaga kabisa yani hawa watu ni watu wa pato wa bata, kina Wema Sepetu, kina Diamond, lakini mtu kama Irene ni mara chache sana kusikia kwamba Irene anafanya party ya kitu fulani. Kwa hiyo sasa leo huenda ikawa ni kitu kikubwa sana, ndio maana akaona kwamba kwa nini nisiungane na watu ambao labda wananisupport ama watu ambao niko nao kwenye tasnia moja. Kwa hiyo leo tarehe 26 kila kitu kitaenda kuwa wazi pale 4 Points by Sheraton, ambapo watu kibao wamealikwa. Endelea kukaa nasi kupitia Instagram, Facebook na Twitter Rick Media TZ ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kitakuwa kinafanyika pale, kwa sababu tutakuwa live pale, lakini pia kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media tutakuwepo hapa kwa ajili ya kukupa matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea. Kwa hiyo leo macho yote na masikio ni pale kwa Irene Uwoya. Tunatamani kujua ni kitu gani ambacho anaenda kukifanya. Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni E-Trending ya Rick Media.